Taarifa nyingine ambayo tunayo kwenye headlines kwenye kesi za mahakamani ni kutoka Arusha, ambayo tunayo hii taarifa kutoka kwenye mahakama ya mwanzo Maromboso Arusha, ambayo inamhusu kijana ambaye anajulikana kwa jina la William Mekwa, ambaye amefikishwa katika mahakama ya mwanzo Maromboso Arusha akituhumiwa kuiba kiasi cha fedha shilingi milioni 7 kutoka kwa Angela Chairs ambaye alikuwa ni mtumishi wake wa ndani. Akisikiliza kesi hiyo, hakimu katika mahakama hii Caroline Ndosi alimtaka mtuhumiwa kuwa na mdhamini mmoja kwa kuwa dhamana yake ilikuwa ni wazi. Mtuhumiwa huyo alikana shtaka hilo baada ya kusomewa na kusema kwamba hakuhusika na wizi wa fedha hizo ambazo zimeelezwa. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Mei 22, 2020 ambapo itakuja tena mahakamani kwa ajili ya kutajwa tena. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com na ripoti kutoka mahakama ya Maromboso Arusha. Naitwa Godfrey Thomas.